Sasa nimehamia mtaa wa saba, ile nyumba nilikuwa naishi ilikuwa na mikosi.
Sam, washa chupa bwana, twende. Bado tu.
Tayari umeshamaliza mambo yako?
Eh, jamani.
Ngoja nilikuwa naipiga piga mkao kidogo hapa.
Eh. Twende, nataka niwahi kule sokoni, unajua nikichelewa nitakosa samaki fresh.
Kama kawaida yako.
Nitakosa kuku fresh.
Kama kawaida yako.
Eh, jamani.
Wale wajuzi umeshamaliza?
Eh, nimechemsha supu moja baba, nikampa baba watoto. Nimekula nimeshiba, yani mimi siwezi, unajua niko kwenye diet. Kwa hiyo silagi ugali, wali, sijui vitu gani, nakula tu nyama na ni kuku na samaki.
Na unavyojipenda sasa.
Yeah, najipenda kwa kweli ndugu yangu. Maisha ni mafupi taadu. Maisha ni mafupi ndugu yangu.
Ila mimi nikwambie tu kitu kimoja. Fanya yote. Lakini kwenye kodi ni mtata sana.
Yaani jamani Stamu na wewe. Yaani niache kula kuku, nianze kulipa kodi. Kodi zinalipwa tu.
Haya, mimi nimekwambia tu sio kasema oh.
Wewe unajidai unaweka vila fako unataka kujenga mwenyewe.
Sijui nini.
Waliojenga na tulopanga kuna mtu analala nje. Kula maisha, kula kuku, kula bata, kula vizuri sana.
Nimekwambia tu.
Na alafu sikiliza nikwambia, nyinyi ndo mnamtetemekea huyo mama mwenye nyumba eti.
Eh.
Nyinyi ndo mnamtetemekea, mnamuogopa, mnaishi kwa hofu, kwa wasiwasi. Kama mtu anataka kwenye nyumba yake ananipa notice, ndo sheria ya nchi nasema miezi hii mitatu. Mtu ananipa notice miezi mitatu. Ni yule mama anakupigia simu, samaki zitaisha, nilikwambia. Mkatie usimpokelee, tumemdanganya sana. Tumemdanganya maana tunafika sasa hivi. Kwa hiyo mwenye nyumba mimi anipelekeshe, nyinyi mnaomtetemekea ni nyinyi ndugu yangu, simuogope hata kidogo, anipe notice niame. Mambo ya kuishi hapa kusujudu mtu kisa mtu ana nyumba mjini hapa kuna nyumba ngapi? Mjini kuna nyumba ngapi hapa?
Angalia maneno yako lakini.
Zimeezekwa zile flat screen.
Maneno yani
Unasikia sabu? Mimi hela yake nishamwekeaga benki, sitaki kujua hata sura yake chafu safi.
Vipi Stamu mwanangu?
Safi mama.
Uko fresh?
Niko poa kabisa mama.
Okay, poa, nimetulia kwa hapa hivi ndichi.
Haina shida mama.
Wewe basi unashangaa shangaa nini?
Ndio safari imeshakufa.
Kivipi? Eh?
Mwenye nyumba. So wewe unaenda wapi? Unaenda wapi?
Oya.
Malizana mwenye
Oya.
Nakusindikiza.
Ni vipi mbona basi elewi? Huyu ndo mpangaji mpya aliyeingia wewe?
Mpangaji mpya malizana naye.
Wewe manzi ni vipi mbona unataka kuingia kama vile unaingia kwenye kichuguu ya mchwa? Ni vipi ni house?
Shikamoo.
Mashikamoo ni nini? Wewe ndo mpangaji mpya umeingia kwenye hii house. Kaza kuhesabu dakika o. Mwamala usome.
Sawa, sawa mama.
Chapchele basi.
Sawa.
Hii ndo house. Mimi ndo ukisikia mwenye mjengo, mimi ndo namiliki huu mjengo enzi hizo mimi najenga huu mjengo. Hiyo tofali babako alikuwa inauzwa shilingi 20,000.
Sawa, mama nenda, banaye amesema atakurushia baadaye kwenye simu wako.
Ah, maswala ya kutumiana mahera kwenye ng'ora, hiyo maswala hamna hapa. Mimi nataka muamala ni cash cash tumalizane.
Au kasema ataweka benki atatuma salary slip kwenye WhatsApp.
We langu haiwekwagi benki langu mimi nawekeza ni kwenye majengo. Mimi hapa sasa hivi nawaza kufumua tena mjengo mwingine.
Aya mama, usiku mwema, Mungu akutunze.
Huyu ni gani Arifa anaingia kwenye house yangu afa anipa mashati. Oya we! We!